Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hakuna jambo muhimu katika hii dunia kama kuwatendea wema wazazi wawili. Hakika ukimheshimu mzazi wako, basi umemheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ndiye aliyetuhusia tuwaheshimu wazazi wetu. Na ukimtii mzazi wako umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo alituamrisha tuwatii wazazi wetu. Leo watu tumejawa na mikosi na nuksi, mitihani mbalimbali. Huwezi kujua, pengine sababu husemi na mzazi wako, pengine umehasimiana na mzazi wako. Na yeyote mwenye kuwaasi wazazi wake wawili hatoisikia hata harufu ya pepo. Katika mlango wa pepo kumeandikwa hadhihi aljanna, hii ni pepo, marufuku kuingia watu watatu. Mtu wa kwanza ashirku billah, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa qatlu wa uququl walidaini, na mwenye kuwaasi wazazi wawili. Na watatu wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi, na yule ambaye anaua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha nafsi ile kufa isipokuwa kwa haki. Kwa hiyo jambo la kuwatii wazazi wawili ni jambo muhimu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aljannatu tahta aqdami ummahatikum, pepo zipo chini mwa nyayo za wazazi wetu, hususan wa kike, mama zetu. Kwa hiyo tusihasimiane na wazazi, kwa sababu dunia ni mzunguko. Leo utakapomuudhi mzazi wako, utakapomnyanyasa mzazi wako, utakapomdharau mzazi wako, hata mzazi wa mtu ujue na mwanao atakuja kukudharau, na mwanao atakuja kukudhalilisha, na mwanao atakuja kuondosha thamani kwako. Tukae vizuri na wazazi wetu, turidhiwe na Allah duniani na akhera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.